Sheikh Abdullah Ateka, Sheikh Hassan Omar, simama Sheikh Hassan Omar, Sheikh Khalifa Muhammad, Sheikh Hassan Suleiman ndo hapa, na mimi mwenyewe Muhammad Dor. Sasa hivi rasmi tuwaambia na mashahidi walioko hapa na matrustees walioko hapa ya kwamba twajiuzulu kwenye viti vyetu vya kitaifa, na kwa dakika hii chama chetu sote CIPK hakina viongozi wa kitaifa tena mpaka baada ya kura zitakazofanywa hivi sasa hivi. Tuwashukuru nyote kwa ushirikiano wanao kwa miaka 5 iliyopita. Mwenyezi Mungu atubariki na tutaanza uchaguzi wa viongozi wapya wa kitaifa ambao watakuwa ni wanane na kamati saba. Sote tutajiuzulu kwa pamoja inshallah. Haya. Sasa sizungumzi tena kama Secretary General, nazungumza kama member wa CIPK. Ndugu zetu wako hapa, tuwashukuru wa IEBC ambao wameniarifu niwaelezee. Naam, na kipenzi changu ameingia, ambaye sasa kuna principal, kama vile kuna principal immigration officer. Sasa Waislamu kwa taufiki ya Allah na Sheikh Hamad, mashallah, kazi aliyofanya wakati wake, leo Pwani tuna kadhi ambaye cheo chake ni principal kadhi, miaka nyuma ilikuwa hakuna. Naye si mwingine ila ni Sheikh Abdul Halim ambaye yuko mwisho baada ya Sheikh Zainuddin. Na sasa tusikize kwa makini taarifa niliyopewa na ndugu zetu wa IEBC. Wako pale, wako wawili, mmoja ni kaka yetu na wa pili ni dada yetu, wajuzi wa masala ya uchaguzi. Na tumeona kwa sababu CIPK ni chombo cha kitaifa, tukaona tuweke mashahidi, tulete matrustees na IEBC wawe hapa kutupelekea uchaguzi wetu. Alhamdulillah, IEBC wamesema hivi, kuna njia ambazo tusikize kwa makini kwa dakika 2 tu, alafu tuwape wao kazi iwe rahisi kwa wao. Wamekuja na ballot box lao ambao mmeliona lile liko wazi, transparent, ndani hamna kitu. Ngoja. Liko wazi. Njia ziko aina mbili au tatu za kufanya uchaguzi kupitia wao. Wamekuja na kadi za kura. Kadi za kura hazina majina. Njia ya kwanza hiyo, eh? Kila mmoja katika sisi atapawa kadi moja. Mfano, wataanza na kiti cha kwanza, mwenyekiti. Mmoja wetu hapa atainuka, atapropose, atatoa ushauri. Mimi nasema fulani, nani anayemuunga mkono? Mimi fulani. Itakuwa huyo jina lilotajwa atakuwa ni mmoja ambaye atasimama kiti cha mwenyekiti. Atauliza tena mara pili, yuko mwingine ambaye ataka kusimamia kiti hichi katika nyinyi, mutamtaja? Ikiwa yuko, mutataja jina la pili. Ikiwa jina la pili limetajwa na tatu kama liko, basi watafanya kura za siri. Kila mmoja atakuwa ana kadi yake, kila mmoja ataandika jina lile analomtaka yule au wale ambao waliotajwa majina yao, ni wawili au watatu. Lakini njia ya pili, ikiwa jina lilotajwa ni moja na hakuna jina la pili.
Maana hakuna uchaguzi. Watadeclare wao kwamba fulani amechaguliwa unopposed, watatoa shahada yao ya IEBC, fulani amechaguliwa mbele yetu unopposed. Tupo njia mbili. Ya kwanza, ikiwa kuna zaidi ya mtu mmoja wa kiti kimoja, itakuwa kuna uchaguzi wa secret ballot. Kama jina ni moja tu, hakuna uchaguzi. Watataja mara kwanza, mara pili, mara tatu, shekhe fulani amechaguliwa kiti fulani unopposed. Sasa naomba tusikize kwa makini, wao watatueleza kama kuna la ziada ambao nimesahau, ili tumalize mapema sana, tusikose swala kwa jamaa insha Allah. Shafau Fauz Twaha watakuja huko au wataeleza kwa huko? Haya, watakuja huko insha Allah. Kama unavyojua kiasi wao kufika hapa kukumbushana viti ambavyo vitakavyochaguliwa hivi leo, hivi sasa hivi insha Allah. Cha kwanza ni mwenyekiti, wa pili naibu wake mwenyekiti, alafu kiti cha pili mwandishi na naibu wake mwandishi. Cha tatu mweka hazina na naibu wa mweka hazina, na cha nne organizing secretary na naibu wake. Hivyo ni viti vinne kwa vinane. Halafu tutachagua wanakamati wa taifa saba, na tumepata maombi, na sisi ni Waislamu wa amruhum shura bainahum, tumekubali shura, na ukweli lazima tukubali kwenye mikoa ambayo minane ya zamani, lakini sisi tunapenda kuyatumia. Mkoa wa Rift Valley ukweli ni mkoa ambao ni mkubwa kuliko mikoa mingine yoyote ndani ya Kenya. Tukubali au hatukubali? Ndio ukweli wa kijiografia. The largest province ni Rift Valley. Na wametuomba mashehe wetu nini, wajua kwamba wao labda kama size ya Belgium, ile Rift Valley ni kama Belgium, wakaomba tuwaongezee kwenye kamati ya ziada, tukasema ni haki yao. Basi wao watachagua au washatagua viongozi wao wa North na South, ili ionekane hakika CIPK hii ya 2015 hakuna pahala ambapo hatutafika inshallah, kama rai zilizotolewa hapa kwamba miaka ya nyuma ilikuwa branches maeneo mengine hayana nguvu, lakini inshallah tutaeleza baada ya kura yale ambayo tukafanya leo kabla ya kuondoka inshallah.